Sema kwamba maji ni uhai. Ukweli wa msemo huu unadhihirika katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, kwani takriban watu 4,000 wamo kwenye hatari ya kupofuka kutokana na ukosefu wa maji ya kunawa uso na pia mazingira mabaya. Kwenye hafla ya kupokeza vifaa vya kutibu macho katika hospitali ya rufaa ya Baringo, daktari wa macho Ezekiel Tallam amesema jamii za kuhamahama zinaathirika zaidi. Kulingana naye, vifaa hivyo vitasaidia pakubwa katika kupunguza walio katika hatari ya kupofuka. Hata hivyo, shughuli hiyo iliathirika pakubwa kutokana na kudorora kwa usalama eneo la Tiaty.
We have done survey, and it is especially in Tiaty sub-county of Baringo, and it shows that we have 4,000 people who are blind, who are going blind because of trachoma. And up to now, we have reduced that number to less than 500 persons.
We are implementing more of an integrated project program that looks at the key disease areas, eye disease areas. The first one is a cataract, which affects more than 80% of those who are blind. And then we have trachoma.
The bulk of our people in the regions of Tiaty where there has been insecurity, we have not been in a position to reach them for treatment and management of trachoma, among other diseases.